Was cancelled.
Okay.
Naam, na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amedai kuwa alikuwa tayari kumpa nafasi ya naibu rais kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kwenye uchaguzi wa mwaka 2022, akisema kuwa muungano huo na vinara wake walikuwa tayari wamekubaliana na hayo. Viongozi wa eneo la Ukambani na wale wanaoegemea upande wa muungano wa OKA wamemrai kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kutojiunga na miungano ya Azimio la Umoja wala la wanahasla na badala yake kufika kwenye debe kuwania urais. Viongozi hao wamesema kuwa iwapo Kalonzo atajiunga tena na Azimio la Umoja na kuunga mkono Raila Odinga, basi atasalitiwa jinsi ilivyofanyika kwenye muungano wa CORD na NASA.
Nilikuwa tayari na tulikuwa tumeongea na hao wengine tukaelewana. Gideon Moi hakuwa na problem, Weta hakuwa na problem. Sasa hata sijui huko ameenda atapatiwa nini. Nimwambie ndugu Mudavadi, I will now support you openly so that we also can show Kenyans kunaweza kuwa viongozi whose word is their bond. That was my plan, lakini akatimuka. I wish my brother well.
Raila Amolo Odinga alisema, na sasa tutaongea bila kuogopa. Ati anapenda Wakamba kwa sababu akiwaitisha mnafanya nini? Ati mnawapatia. Tuambie Raila Amolo Odinga, sisi tumechoka kupatiana. Tiwo? Sasa ni wakati wake asupport Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Tupo hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ndugu yako Gideon Moi, Jimmy Wanjigi, Martha Karua, Cyrus Jirongo, tafadhali tembe na Justin Muturi nimesahau, speaker, tembeeni pamoja. Tuna uwezo sisi chini ya uongozi wako, hiyo team inatosha kupeleka Kalonzo State House.
Watu wa Central, tafadhali kumbukeni 207 Kalonzo alisimama na Kibaki na akampa wabunge wake wote, na mkatuahidi mtatupatia.
Tusalie siasani na ni kuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga